Shalom, shalom. Bwana Yesu asifiwe mtazamaji wangu. Nikusalimu kwa jina la Yesu Kristo, jina linalopita majina yote. Kwa majina yangu naitwa Pastor Naomi Boniface. Nimshukuru Mungu mtazamaji wangu, msikilizaji wangu kwa ajili yako. Ni kwamba Mungu amenipa nafasi siku ya leo kwa ajili ya kukaribisha kwenye kambi ya 5 ya PATMO. Nataka nikwambie tuko mwisho wa mwaka. Mwisho wa mwaka ndo maadui waga wanajipanga, mwisho wa mwaka ndo watu waga wanatoa kafara, mwisho wa mwaka ndo vikao vingi vya ukoo waga vinafanyika. Lakini sisi kwenye kambi hii ya 5 ya PATMO, nataka nikwambie kila mwaka kuna neema yake, lakini kila mwaka kuna vita yake. Kwa hiyo tunapokuja kwenye utulivu, PATMO ni nini? PATMO ni mahali pa utulivu. Yohana akiwa katika kisiwa cha PATMO, katika hali ya utulivu, alikuwa na mambo alikuwa anapitia, kuna vita alikuwa amepitia kwenye kile kisiwa, alikwenda kujificha kwa ajili ya kuongea na Mungu, akakutana uso kwa uso na Yesu Kristo. Kwa hiyo mpendwa mtazamaji wangu, nataka nikukaribishe kwenye PATMO hii ya 5. Huenda unaota ndoto za kutisha, huenda unakutana na matatizo mengi kabisa, huenda kuna vitu unajaribu kufanya huoni matokeo. Umejenga nyumba imeishia njiani, umeanza msingi umeishia hapa hapo, unaanza mahusiano yanaishia njiani, huna kibali kazini. Kwa hiyo njoo kwenye hii PATMO ya 5, utakutana na Yesu uso kwa uso. Namba 5 ni namba ya neema, namba 5 ni namba ya kinabii. Daudi alikuwa na mawe 5. Kwenye hii namba 5 kuna kitu mpendwa Mungu anakwenda kufanya kwenye maisha yako. Huenda ni tasa, huenda unazaa, unabeba mimba, mimba zinaharibika. Njoo ukutane na Yesu Kristo uso kwa uso. Yuko mtu wa Mungu Nabii B.G Malisa ambaye Mungu amempa neema. Utakapokuja kwenye hii kambi ya PATMO, nataka nikwambie Mungu atafunua chanzo cha mateso, chanzo cha matatizo yako, chanzo cha umaskini. Kwa hiyo njoo kwenye hii kambi ya 5 ya PATMO. Tutakuwa na muda wa kwenda mlimani, tutakuwa na muda wa utulivu, kutakuwa na waimbaji mbalimbali, kutakuwa na watumishi mbalimbali, kutakuwa na watu kutoka nchi mbalimbali. Njoo ukutane na Mungu. Kambi hii itafanyika kuanzia siku ya Jumanne tarehe 12 mwezi wa 12 mpaka tarehe 17. Kwa hiyo mpendwa msikilizaji wangu, usipange kukosa. Hiyo ni tarehe yako, lazima Mungu akubariki sana mpendwa msikilizaji wangu. Karibu, shalom, usipange kukosa. Sema amen.